Na mtazamaji wa Manara TV, ni Jumatatu ya tarehe 5 ya tarehe 8. Kama ilivyo kawaida, nimekuja kuzungumza na Kisugu hapa kuhusiana na kile ambacho kimeonekana jana kwa mtani wake Yanga. Bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nami nimeamka salama siku ya Jumatatu, afya ikiwa njema, na kama ulivyoona sura yangu imekuwa na tabasamu sana, moyo wangu umekuwa na furaha, kwa sababu kwenye football siku zote kuna ule utani wa jadi. Ukiona mtani wako amepoteza, basi wewe ndio furaha yako. Kwa hiyo Jumatatu nimeamka njema sana sana, vibaya mno.
Umefurahi? Kipi ambacho ulikiona jana Kisugu kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya APR?
Kwanza kikubwa nilichokiona matokeo ambayo yalotokea, lakini pia mimi naamini kwamba ni mechi ambayo ilikuwa fundisho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu moja kilichofurahisha ukiachia matokeo, maneno ya msemaji wao kabla ile mechi, kwa sababu ukimsikia Ally Kamwe wakati anafanya interview ile mechi, anatamka hadharani, anasema tunakwenda kuonyesha namna ambavyo Simba ya kumfunga APR anafungwaje. Mimi naamini kwamba baada ya kuona ile interview nilileta mawazo yangu ya haraka haraka, nikaona kwamba Ally Kamwe anafikiria labda anakwenda kucheza labda na Ihefu, anafikiria labda anakwenda kucheza na Kagera Sugar, labda anafikiria labda anakwenda kucheza na Polisi. Unajua Ally Kamwe alitakiwa ajue pamoja na Dar es Salaam Young Africans wanacheza kuenda kucheza na APR ya Rwanda. Wanakwenda kucheza na timu ambayo haiko ndani ya nchi, iko nje ya nchi. Unapokwenda kucheza mechi nje ya nchi, mawazo ya kwanza lete klabu bingwa, mawazo ya pili lete shirikisho. Sio umeelewa vizuri? Wao walifikiria wanakwenda kucheza ligi NBC. Ile ni klabu bingwa bana anafika. Maana yake nazungumzia klabu bingwa, maana yake wanacheza na timu ambayo kutoka nje ya nchi. Wao wakafikiria kwamba wanakuja kucheza timu kutoka ndani ya nchi. Alafu kibaya zaidi, kuna vitu ambavyo Yanga wanaishi navyo. Wanapokwenda kucheza timu yote ikacheza na Simba, aidha wakapata matokeo ya suluhu au Simba wakafungwa, wao hisia wanapeleka moja kwa moja hii timu ni kibonde. Kwa hiyo Yanga jana kilichowafungisha cha kwanza ni kuwadharau APR, kuona kwa sababu wametoka suluhu na Simba, sisi tunakwenda kuwafunga. Lakini APR ni timu kubwa katika bara la Afrika hivi sasa, huwezi kuvizungumzia timu kubwa kukosa kuhitaji APR. Ukiangalia kikosi chao wamekusanya mataifa tofauti tofauti kwenye timu yao. Sio? Leo naona Shiboub anafunga goli la tatu. Ni mchezaji ambaye mtu wapi? Mtu wa Sudan. Kaangalia kocha fitness wa fitness, sio? Ni Mwarabu yule. Nenda kamwangalia kocha wao katoka wapi? Maana yake unakwenda kucheza na timu ambayo iliyokamilika. Wao Yanga bado walikuwa na mawazo ya NBC, walikuwa na mawazo yao ujanja ujanja, lakini mwisho wa siku matokeo ndio yameshatokea. Kikubwa niwaambie tu taratibu za Zanzibar, waziri wa kazi na kanuni za kazi zimewekwa Zanzibar, kama una kazi utakiwi.
Sawa Kisugu, lakini kipindi cha kwanza kwa upande wa Yanga ilionekana kuwa bora kwa upande wao, lakini kipindi cha pili APR walionyesha mashambulizi ya hali ya juu. Nini kiliwakwamisha zaidi?
Cha kwanza mimi nafikiri mwalimu wa APR alikuwa anasoma Yanga plan gani ambayo atakayoweza kuja nayo. Na ndio maana mwalimu wa APR interview yake ya jana, ya juzi kwa mkia jana siku ya mechi, alisema mimi nakwenda kuwafunga Yanga. Mimi nafikiri first half alijaribu kuheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa, akakaa nyuma akaangalia namna ambayo pressing yao ikoje. Second half akaona mimi nakwenda kumaliza game. Na ndio maana ukiangalia second half aliwaachia sana Yanga mpira wakawa wanacheza. Lakini wakati wanacheza hakutaka kuweka kwa sehemu ya hatari kufika katika third party yao ya tatu. Akawa anakabia kwenye nini? Kwenye ya pili pale. Si ndio? Second half akaamua kuifungua timu yake, akaongeza kiungo wake. Kuna mtu mmoja alikuwa anacheza pembezoni kule, sijui anaitwa Mugabo, sijui anaitwa nani. Ah, yule jamaa hatari. Yaani yule kibwana jana sijui kama amekula Panadol, sijui amekula dawa gani, anajua yeye mwenyewe. Si umeona vizuri? Maana yake mwalimu second half ameamua kwenda kupush.
Sawa, lakini kwa upande mwingine kuna watu wanasema pengine labda Augustine Okrah kutokuwepo ndo kumeonekana pengo lake. Kwako hii inaitwa taswira gani? Ni kweli tumeona pengo la Augustine Okrah?
Au unajua panapo kifo sababu lazima ziwepo. Maneno mengi lazima fanyeje? Yazungumzwe. Kwa sababu ukiangalia huko Yanga mechi tatu walizoshinda, Okrah alikuwepo.
Hakuwepo.
Why leo Yanga inafungwa anasema kwa nini angekuwepo Okrah? Si umeona vizuri? Yanga alipita njia nyepesi kwenye makundi ya Mapinduzi. Wewe angalia kundi lake alikuwa na KVZ. Kundi lake alikuwa na Jamhuri, si ndio? Kama niko sawa sawa, si ndio? Kundi lake alikuwa na timu moja sijui inaitwa Jesus, sijui Jesus, sijui kutoka wapi, hata sijui imetoka nchi gani, si ndio? Alikuwa na mwenyewe Dar es Salaam Africa. Pale hata ungepeleka Panama ingekuwa na faulu katika ile kundi. Ungepeleka Panama ya Mtoni ingekuwa na faulu kwenye ile kundi. Test ya kwanza, mechi ya kwanza Mapinduzi Yanga kaicheza jana. Amini ninachokwambia, Yanga angekuwa katika kundi ambalo angekuwa sisi, hata kule robo finale asingeenda.
Kwa maana kundi la Yanga ni jepesi sana kuliko Simba.
Asingeenda. Yaani katika makundi ya Mapinduzi Jepesi ilikuwa Dar es Salaam Young Africa. Jepesi ilikuwa Dar es Salaam Young Africa. Ndio kundi ambalo haikuwemo timu inayocheza NBC pekee. Ndio kundi ambalo haikuwemo timu ambayo inacheza NBC pekee, ndio kundi la Yanga. Wale Jesus sijui Jesus kutoka Burundi sijui Rwanda, wale ukiangalia historia yao, kwa hata nafasi ya 4 hawakushika. Kwa jana mimi naamini amekwenda kukutana na kipimo tosha.
Sawa, wao walikuwa wanasema wanamtaka mai wao ambao ni Simba. Nyinyi leo Simba mnakwenda kukutana na Jamhuri. Pengine utakuwa ni mchezo namna gani ukizingatia tayari mtani wako ameshatolewa katika hatua ya robo finali?
Mimi naamini mchezo utakuwa mgumu. Mchezo utakuwa mgumu sana. Sisi kama Simba huwa tunaheshimu timu yote ambayo tunacheza nao. Tunaheshimu Jamhuri, timu nzuri, ni timu ambayo inakuja inapambana, naamini kwamba timu itakuja kutoa upinzani.
Na wanasema Jamhuri ni kibonde, mmekutana naye.
Wao wanasema, lakini sisi tunajua Jamhuri namna ambavyo walivyokuja hawezi kuja jinsi ambavyo wacheza na Yanga. Yanga ilikuwa game approach nyingine na ina Simba inakuwa game approach nyingine. Na siku zote kwenye mpira heshimu sana katika hatua mnofika kwenye mtoano. Kwa sababu hapa sasa hatuendi kutafuta point. Hapa tunakwenda kutafuta nani atoke, nani abaki.
Nani abaki?
Kwa hiyo hata game approach atakayokuja nao Jamhuri sio game approach ambayo aloingia na nani? Na Yanga, sio? Lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kuhakikisha mataji yote yaliokuwa mbele yetu tunafanyaje? Tunayachukua. Sio maana vizuri? Sisi lazima tuseme ukweli kutoka moyoni, tunaitaka kombe la Mapinduzi. Moja, kulichukua kombe la Mapinduzi kuhakikisha kumfunga Jamhuri. Wao hawa wana akili sana Yanga bwana. Wameangalia wakakuta pale kuna mtu anaitwa Bakari. Juzi tu mtu akataka kuleta vurugu na Cristiano Ronaldo. Wakiangalia huko pembezoni wanamkuta mtu mmoja Kramo. Kapona yuko fit, yuko sawa sawa. Wakapiga plani, wakaona muda wa kulipa deni utakamilika. Wafanyaje? Wakalako.
Wakakimbia.
Wewe ukitaka kujua wale jamaa wamekimbia, saa 3 washafika mjini. Sio mna vizuri? Saa 3 umeshafika mjini.
Wameshafika mjini.
Lakini niseme tu, mara nyingi napenda kusema kale kajimbo kalichoimbwa, sisi sio vilima,
Tutakutana.
tutakutana.
Nani sasa hao?
Sisi sio, tutakutana.
Milima.
Viko vitu duniani vya kukimbia, sio hivyo. Kifo hakikimbiwi. Sisi tunajua tuna deni kubwa zidi yao. Wako muda utaingia kwenye reli, tutabangua tu kabisa.
Yanga hao.
Hii haina shida kabisa.
Na mnao. Na wenyewe na mnao, lakini Kisugu.
Eti jana nimemsikia Ally Kamwe. Unajua yule Ali bwana, mimi naendelea kumheshimu. Ally Kamwe anasema eti sisi Simba tuogopi, tucheze nao, tuandike barua kesho tucheze. Hizi ni timu kubwa barani Afrika au timu za kitoto? Sisi sio timu ya wauni waandike barua asubuhi jioni tucheze. Sisi watu wa Ndondo Cup. Ally Kamwe awe na heshima na sisi. Awe na adabu na Simba. Simba ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wewe andike barua jioni asubuhi mcheze. Ama una watoto wenziwe sisi? Yeye atulie ndani ya mawazo yake, akitafuta kile kijimbo akiweke kwenye masikio anakisikiliza. Sisi sio vilima, tutakutana.
Tutakutana. Ni deni gani ambalo mnalo dhidi ya Yanga?
Sisi tumefungwa 5 na Yanga. Imetumiza, imetuma.
Mpaka leo bado linaishi.
Yaani katika kitu ambacho sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tukutane na Yanga wakati wote. Na ndio maana tulivyokwenda kule Zanzibar tulikwenda furu nondo. Dua za wana Simba wote tulikuwa tunaomba Yanga avuke tukutane nao. Jana bwana wamekula kona.
Mapema sana.
Lakini tutakutana nao tu.
Sawa, pengine jana baada ya mchezo kumalizika, uliongea na Haji Manara kama rafiki yako?
Haji simu zake zote kazima. Nikamtumia message, nimeona message yake asubuhi, message yangu ndio imefika kwake. Tena mimi sikuongea maneno makali, nikamwambia kaka salama. Ndio hiyo tu nimemwandikia tu kaka salama, mpaka sasa simu yangu afanyaje?
Ashiki.
Hajajibu.
Ndio.
Yale unajua, ngoja nikwambie, kuna muda mwingine kwenye football kufungwa kupo, lakini unafungwa na nani? Hisia ya Yanga kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho likawajenga ndani ya kichwa chao kujiona wao ni bora. Wakajenga dharau kwa timu zote ambazo mbele wanafanyaje? Wanazokutana nazo. Sio na mamangu. Hata jana mimi naamini Yanga dharau ndio imewapelekea kufanyaje? Kupoteza ile mechi. Na ndio maana jana katika mwamba ambaye alisimama mbele ya kamera kuzungumza tu na simu yake kuiweka wazi, alibakia mmoja tu alikama, kwa sababu hakuna namna hakuna nini.
Wewe pengine unadhani matokeo ya jana limuuma sana Haji Manara?
Lazima. Yes, mshabiki wa Yanga. Inakosaje timu yako ikifungwa akosaje kuumia? Lazima umie. Sio mwana vizuri? Mimi naamini ameumia sana.
Lakini kinachomuumiza yeye mwenyewe ameshindwa kuchagua. Mimi ngoja nimwambie kitu kimoja Haji. Ukitaka kufeli katika maisha kwenye kuchagua, ukishafeli kwenye kuchagua utateseka. Mara ya kwanza alichagua timu safi kabisa na akasema, ndugu yangu nipewe pesa zote za duniani, mabenki yote, siwezi kutoka Simba Sports. Sijui nini kamshawishi kenda kwenye Yanga. Siku hizi maisha yake anazima simu, kila Yanga akipigwa
Labda umeme ulikatika Kisugu.
kanunua generator juu za mamilioni ya pesa.
Sawa Kisugu, lolote la kumalizia kwa mashabiki wa Simba ambao leo timu ya Simba inakwenda kukutana na Jamhuri katika uwanja wa Amani?
Kikubwa niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuna mechi ngumu. Waswahili wanasema siku zote ukimwona mwenzako ananyoa basi wewe za kwako tia maji.
Utakosia maji.
Na ukiona kwa jirani kuna msiba, lete akili jua na wewe kwa siku utafanyaje?
Utafiwa.
Utatokea. Lakini kikubwa tubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanaendelea kuwa na afya njema na Simba tunapata nini? Matokeo mazuri.
Matokeo mazuri.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Namna ambavyo tulivyojipanga Simba, nia yetu tulivyoiweka Mapinduzi Simba, kusudio letu kubwa kuona tunachukua ubingwa wa Mapinduzi. Na hii ni target ambayo viongozi wa Simba wameweka mwaka huu, kuhakikisha kila taji lilokuja mbele yetu tunachukua. Tumeanza ngao ya jamii Tanga na Dar es Salaam Young Africans, tukaja kuchukua ngao ya jamii Yanga Princess na Simba Queens, na tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi. Lakini nini kinachotupelekea Mapinduzi? Pale kuna milioni 100.
Na mnazitaka.
Mama, ile fedha mama. Na mtu mzima siku zote kwenye fedha unaweka akili yako iko sawa sawa.
Ndio.
Milioni 100 sisi tuna uwezo kwenda kununua Costa hata mbili zile milioni 50 50, alafu tukaambiwa mashabiki bora pandeni hizo hapo mkitaka kusafiri kwenda mikoani. Tunaachaje hizi milioni 100? Sisi tuna shida na hela. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha tunapambana, tunapata matokeo mazuri.
Sawa, tarehe 18 mwezi huu hapa Haji na jambo lake. Pengine kama mtu ambaye unamfahamu Haji Manara, unadhani litakuwa ni jambo la namna gani Kisugu?
Mimi kwanza toka nimfahamu Haji, yule anaitwa Mr. Misifa, huwa hajawahi kufeli kwa jambo lake. Na mimi jambo lake litakuwa kubwa sana. Na mimi niseme tu, ukiondoa ushabiki utani wa Simba na Yanga, sisi kama wanafamilia watu wa mpira, kikubwa ni kumuunga mkono katika jambo lake. Kikubwa ni kumuunga mkono kwenye jambo lake. Baada ya mpira kuna maisha mengine. Ndio? Mimi nimwambie tu Haji, nitamsupport usiku na mchana katika jambo lake, nihakikishe mpaka anafanikiwa kwa 100%. Unajua kuna watu hawajui mimi na Haji tukoje. Wakiangalia zile clip wanajua mimi na Haji ni watu wagomvi sana, ni watu ambao sio kweli. Yaani ukiachia utoto wa mjini, mimi na Haji ni familia. Familia zetu zimepakana, vijiji vyetu, Msolwa hii hapa, Shungubweni hapa. Si ni ndugu. Kwa hiyo katika majambo kama haya kwenda kusapotiana ni jambo la kawaida. Lakini isitoshe nimesema hapo awali, watu wa mpira hawana chuki. Mimi 90% marafiki zangu ni watu wa Yanga. Tunakaa muda mwingine tunazungumza mambo ya maisha. Kwa hiyo mimi naamini jambo litakuwa kubwa. Jambo ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tarehe hiyo 18 tunafika salama, tunakwenda kuisupport jambo lake. Lakini naamini Bugatti hajawahi kufeli katika mambo kama haya.
Na utakuwepo, umealikwa?
Kwenye mipango mimi nipo.
Upo kamati?
Kwenye kamati mimi nipo.
Bwana we Kisugu.
Kwenye kamati ya maandalizi kupokea wageni siku hiyo mimi nakaa nakuuliza wewe una kadi, wewe tufai. Wewe unatufai, ingia kulia. Lakini mimi naamini asilimia kubwa wataalikwa na watafika kwenye jambo letu.
Sawa, mimi nikushukuru sana Kisugu.
Nami niwashukuru sana Manara TV. Mnafanya kazi nzuri, mnazidi kupambana. Kikubwa niendelee kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema ili muweze kuendelea kuwafahamisha Watanzania kile ambacho kinachoendelea. Lakini niwaambie tu Manara TV, msisite, waambieni Tanzania, Watanzania, Simba ni klabu bora barani Afrika. Msisite, waambieni Watanzania, Simba ndio timu pekee iliyofanikiwa 23 kwenda 24 kuchukua taji kwenye nchi hii. Na msisite, waambieni Simba anakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi. Asante sana.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa umemsikia Kindaki Kisugu. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club kwa namna ambavyo wamezungumza hapo kuhusiana na mechi yao ya leo dhidi ya Jamhuri kutokea pale Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV, endelea kusave the date.